Kukubariki baraka ambayo anaweza pata ikaweza kuingia kwa mikono yako kwako, inapitaga kwa mkono. Hata akitaka laana anapitisha tu kwa mikono. Ndio naona wale watu waovu wakitaka kulaani pesa zako wanakuitishanga, ndio akishika hiyo pesa nayo yafanya maneno mengine. Bwana apewe sifa. Na pia tukitaka kubariki the same way. Bwana apewe sifa. Leo nataka kukufundisha jambo ambaye nasikia ndani ya moyo wangu ninaohumizwa kukufundisha hii jambo. Bwana apewe sifa. Jambo tunaitaga the secret of greatness. Secret of greatness ni wakati, amen, unahitaji neema ya kutoka katika ile maeneo upo na kuyashinda. Kuna wakati inafikanga either a family or an individual, unapata ya kwamba unatembelea hali nzito, hali ngumu, ni kama inakutawala. Bwana apewe sifa. Ni kama inafanya nini? Ni kama inakutawala, ni kama kuna hali inakutawala. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ungependa kushinda hiyo hali, kila kinakufanya tu ukaweza kushinda hiyo hali ni kitu kimoja peke yake. Haleluya! Ni wakati tutapata kitu tunaitaga the spirit of greatness. The spirit of greatness. Haleluya. Amen. Ukiangalia katika kitabu cha Deuteronomy 28, Mungu aliambia wana wa Israeli ya kwamba wakimsikiza na wakaweza kumtii na wakaweza kusikiza maagizo yake, Bwana apewe sifa. Haleluya. Atawafanya wainuke juu sana kushinda mataifa wengine wote. Amen. Na sisi wakati tulikombolewa na tukaokoka, Bwana apewe sifa. Yesu naye pia akarudia hiyo maneno kwa njia nyingine, akasema ya kwamba nimeupa uwezo, nimewapa uwezo, nimewapa mamlaka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mkakanyange inge na nyoka na nguvu zote za giza, na hakuna chochote itakapowadhuru. Meaning huyu mtu ni kiasi ya kwamba, haleluya, ameinuka kiasi ya kwamba, amen, that person is great. Mtu aliye na mamlaka, haleluya, ya kukanyanga inge na nyoka. Another thing, mtu aliye na mamlaka ya kwamba akisamehe mtu makosa yake, huyo mtu amesamehewa. Amen. Haleluya. Akikataa kusamehea huyo mtu kitu, huyo mtu hatasamehewa. Huyu mtu ako na neema kiasi ya kwamba, jina la Bwana lipewe sifa, akifungua kitu chochote hapa ulimwenguni, haleluya, mbinguni na uwe inamtambua, inafungua. Meaning huyo mtu ni mtu aliye na uwezo. That man is great. Haleluya. Amen. Lakini sasa shida inaanzaga wakati unataka that kind of greatness, that spirit of greatness, hiyo roho ya ukuu, hiyo roho ya utawala. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na hiyo roho ndio Yesu leo Mungu aliachilia kwa nani? Kwa mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Adam, wakiwa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Eve. Hiyo ndio roho ya kwanza ili aliwapa. Aliwaambia, ukiangalia katika Genesis chapter 1 verses 3, aliambia kwamba, haleluya, nimewabariki, muzaane, muongezeke. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Verses 3. Verse 3. Eh? Bwana apewe sifa. Is it verse 3? No, no, no. Ah, si verse 3. Ni verses what? I think it's 20 something. Mahali aliwa 20? 26, yes. Yeah. Kuna mahali nilikuwa nimesoma hiyo neno, sasa ninaichanganya mahali. Bwana apewe sifa. Amen. Nataka mahali aliwaambia. Yes, 28. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa naona ya kwamba Mungu akawabariki. Angalia hiyo neno. Akawabariki ama akawabarikia, akawaambia zaeni.
Muongezeke mkaijaze nchi ili wakaishinde na kumiliki, kuimiliki, to possess it or to dominate it. Hallelujah. Mkaitawale, mkawatawale samaki baharini, bahari wa baharini, ndege za angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu, kiendapo juu.
Ya nchi.
Meaning hata pepo yote ikitoka kuzimu ikanyange nchi, uko na nguvu juu yake. Hata malaika akitoka mbinguni akuja kanyange nchi, uko na mamlaka juu yake. Bwana apewe sifa. That's the correct word. Yaani mwanadamu kazi yake ni kutawala na kumiliki nchi.
Amina.
Lakini tunaona ya kwamba kuna roho ingine ambaye inainukaga, mwanadamu anakosa kuelewa, inamtawala na inammiliki. Haleluya. Ndio tunaonaga ya kwamba it's a big struggle, na tunaona ya kwamba mtu wakati wote ama watu wakati wote, mtu anataka atoke kwa hiyo kiwango ya zamani aingie kwa kiwango kingine, na tunaona ya kwamba we continue to struggle. Amen. Ili tukaweza kutoka katika nini? Maisha ya utumwa fulani. Amen. So that you may raise to a point. Hallelujah. Amen. Na hii ni kitu ambaye kitumetusumbua sana. Lakini ni siri ni moja. Jina la Bwana lipewe sifa. Siri ni moja. Hallelujah. Yesu siku moja, hebu tuangalie neno katika kitabu cha Matthew 18 verses 2. Matthew 18 verses 2. Amen. Siku moja Yesu alikuwa anataka kufundisha kuhusu how you can attain this spirit of greatness. Hii roho ya ukuu unaweza kuipata kwa njia gani? Eh? Amen. Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamleta katikati yao. Verses 3. Akasema, amini nawaambia, msipo ogoka. Kuogoka ni to be converted. Bwana apewe sifa. Kuwa kama mtoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Verses 4. Amen. Anasemaje? Basi yeyote ajinyenyekezaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiyo aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba for somebody to be greatest, ama akawe na uwezo ama ile roho ya ukuu ikaweza kufanya kazi ya mtu, ili katika ufalme wa mbinguni akajulikana is one of the greatest. Mtu ambaye anaweza samehe mtu dhambi na mbingu imsamehe. Mtu ambaye anaweza fungua mlango hapa mbinguni au ulimwenguni, mbingu ifungue. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu ambaye anaweza bariki mtu hapa duniani, naye mbingu imbariki. Kwa sababu gani? The spirit of greatness of the kingdom iko ndani ya huyu mtu. Haleluya. Amen. Na wacha nikuambie, hii mambo mawili haipelekanangi. Katika ulimwengu kuna sheria ya ukuu, lakini kwa Mungu kuna sheria ya ukuu. Haleluya. Amen. Lakini ile inafanyaga kazi zaidi ni ya kiungu. Haleluya. Kwa maana, amen, Yesu alikuwa anataka kufundisha mambo madogo sana. Ukiangalia mtoto, amen, mtoto ako na tabia moja, huwa ana trust mzazi wake. Is it? Trust. Hataki kujua kama baba yake ama mama, yani hataki kujua atakana kwamba ni nani ama ni nani. Kile anajuaga ya kwamba na hawezi akatrust mtu mwingine atakana kwamba ni tajiri kiasi gani. Bwana apewe sifa. Mtoto ana trust mzazi wake peke yake. Amen. Huwezi ukaona mtoto ati kwa sababu umeajiriwa mahali anaanza kutrust ule ambaye amekuajiri. It is very hard. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtoto kutrust mzazi wake. Jambo la pili, is always ready to be amen, kufundishwa. Mtoto anakuwa tayari kufundishwa na maisha yake huwa anaishi akifundishika. Jambo lingine ni kwamba mtoto anakuwa mnyenyekevu. Haleluya. Na ukiangalia siri ya kwanza ya mtu wowote ambaye Anatakaka kuwa na hii roho ya ukuu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima awe na hiyo mambo matatu. Awe ni mtu ambaye anaweza fundishika, ni mtu mnyenyekevu na ni mtu ambaye ana trust Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Akiwa na hiyo, hiyo ndio ambaye inakuwaka mwanzo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa maana, amen, wale ambaye Mungu anainuaga ni wale ambaye ni wanyenyekevu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ama Yesu alisema nini katika kitabu cha Matthew 18 verses 4? Lazima ujuange ya kwamba kama unataka huu roho wa ukuu ukaweza kuwa juu yako, Bwana apewe sifa, you must be humbled. Lazima. Ukiangalia kwa Biblia, wale watu Mungu alifanya kazi nao sana, alikuwa anasema ya kwamba nimeona mtu mmoja ambaye ni mnyenyekevu. Is it? Eh? Haleluya. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni kuna wale ambaye inatambuaga na inaachilia roho ya unyenyekevu kwao. Bwana apewe sifa. Ama Kristo mwenyewe anaachilia nini? Bwana apewe sifa. Haleluya. Nafikiri hii neno ni wakati, kuna wakati mitume walikuwa wanapigania jambo, walikuwa wanataka kujua katikati yao, Bwana apewe sifa, ni nani aliye mkubwa. Bwana apewe sifa. I think ni katika kitabu cha Luka 22. Amen. Verse 25. Wakawa wanaulizana katikati yao ni nani mkubwa, na wakasuguana sana, lakini Yesu akawajibu akawaambia, amen, katikati yenu. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Alikuwa anaongea kuhusu mautawala, lakini angalia verse 27. 27 inasemaje? Ha? Maana aliye mkubwa ni yupi? Ni yeye aketie chakulani au ni yule amtumikiaye? Si yule aketie chakulani, lakini mimi kati ye ni kama atumikiaye. Bwana apewe sifa. The one who serves is greater than the one who is being served. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika ulimwengu wa rohoni si kama ulimwengu wa nini? Wa mwili. Bwana apewe sifa. Ukitaka kuwa mkuu katika ulimwengu wa rohoni ukaweza kutumika. Kwa sababu gani? Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen. Ile roho inafanyaga kazi na wale watu ambaye wamenyenyekea. Ile roho inafanyaga kazi na wale watu ambaye wamekubali. Bwana Yesu asifiwe. Kutumika. Kutumika. Jana tulikuwa na intercessors hapa, wale walikuwa hapa. Mungu akatufundisha neno hapa katika kitabu cha Acts of Apostles 26. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati Paul aliitwa, Yesu akamwambia, Bwana apewe sifa, nimekuita kwa sababu, amen, for this purpose. Bwana apewe sifa. Akamwambia purpose ya kwanza ni kwa sababu anataka akaweza kufanya nini? Kufanya nini? Haleluya. Wacha nikuangalilie hiyo neno kwa sababu naona ya kwamba kuna kitu ningependa hata wewe ukaweza kujua hapo. Matendo ya Mitume, Bwana apewe sifa. 26. Amen. Haleluya. Okay. Acha nikuangalilie kidogo tu, just a minute. 26. 25. 16, eh? Amen. Umeipata? Oh, yeah. Yeah, 16. Amen. Yesu akamwambia Paul, alikuwa anaitwa Saulo, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yangu ya Kiswahili yasema nini? Ya, nimekutokea kwa sababu hii. Haleluya. Kizungu inasema ya kwamba I have appeared unto you for this purpose.
Which purpose? To make you a minister. That is one. Bwana apewe sifa. A witness both of these things which thou hast seen and those things in which I will appear unto you. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati wote mtu wote ambaye anaitagwa atumike. Hiyo ndio Bwana apewe sifa. For you to serve. Haleluya. Kwa maana yule ambaye anatumikanga, Bwana apewe sifa, ni mkubwa kushinda yule anafanya nini? Anatumikiwa. Haleluya. Kwa hivyo hata wewe Yesu alikuita kwa because of just this purpose. One, to make you a minister. That is one. For you to witness. Ukasema kile Yesu anafanyanga na kile amekufanyia na vile umemuona na vile utazidi kufanya nini? Utazidi kufanya nini? Kumuona. Haleluya. Hiyo ndio amefanya akuchague na akuite. Sasa watu wengi kwa sababu ya kushindwa kujua hii, amen, haleluya, wakakataa kutumika, wakakataa kunyenyekea wakatumike, waweze wakashuhudia. Every time Jesus wants you to be a witness. Wakati wote uendapo urudipo, anataka ushuhudie. Umemuonaje? Amefanya nini? Wewe amekufanyia nini? Amejifunua kwako aje leo? Haleluya. Amen. Amejifunua kwako aje leo? Jina la Bwana lipewe sifa. Katika hiyo hali mara tatu, hiyo ni kusema ya kwamba umekubali kutii. Na hiyo kukubali kutii, that is what we call humbleness. Bwana apewe sifa. That is what we call humbleness. Na wakati wote unakubali kunyenyekea, Bwana apewe sifa, hapo ndipo Bwana anaanzanaga na wewe na kuachilia roho wa nini? Wa ukuu ndani yako. The spirit of greatness. Hallelujah. Na ina faida yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Iko na faida yake. Kuna watu ambao huishi wakati mrefu sana wakipigana, wakijaribu kuomba na kufunga na kuomba, wakatolewa katika hali ya chini, Mungu awaweke katika mahali pa juu, lakini inashindikana. Amen. Nasema ya kwamba oh, mimi kwetu sijui nini, kwetu kuna mashida, kuna matatizo, nimejaribu sana, ninaomba, ninavunja madhabahu, sijui nafanya nini, dhabihu zote nimetoa, lakini Bwana apewe sifa. Amen. Kuna nataka kuinuliwa lakini hauinuliwi. Ni vile tu hujajua njia na siri ya kuinuka. The secret for you to rise from that level to another new level and a higher level. Bwana apewe sifa. And that can make you to be great. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wakati umekubali mwito. Umekubali unyenyekee kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo anafanyaga vile ameagizwa. Sio hivyo? Haleluya. Amen. Hana mawazo yake yeye mwenyewe. Ukimwambia enda, si mtoto anatumagwo mpaka kiboko na anajua ni atachapwa. Bwana apewe sifa. Na anaendea tu. Ndiule kiboko kiega nguhure nakio. Mpaka anakuuliza hii ni mzuri. Analeta kiboko na anakuuliza kana kwamba ni mzuri vile wewe unataka. Kwa sababu gani? Haleluya. Ni mtoto ambaye ni mnyenyekevu na ni mtiifu. Haleluya. Anafanya vile tu namwambia. Na wewe sasa isikie neno la kwamba kila kinafanyaga wakati wote tukose hii roho ya ukuu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Haleluya. Amen. Tunaanza kuwa waasi from morning to in evening. Haleluya. Hakuna mtu umeshuhudia kitu na watinda ukiaria na andu Ramwezi wa Munyoro baba marare Mombatha Bwana apewe sifa, ni murona guthiĩ wega. Bwana apewe sifa. Hii mambo yote tunayajua kuyashuhudia sana. Tunashuhudia sana. Leo ni murona ũrĩa thirikari ĩno ũhinyĩrĩirio ũkahinyĩrĩrio nĩkĩ? Ndũrĩ mũhinyĩrĩrie tondũ we ndũrĩ wa thirikari ĩno. Haleluya. Ile serikali ambayo unatumikiaga sio hii. Haleluya. Amen. Na ufai kuangalia economy ya nchi yenu. Wewe angalia economy ya mbinguni. Economy ya mbinguni inasemaga ya kwamba kuna uwezekano upande wakati wa kiangazi na uvune wakati wa kiangazi, because you don't depend on this economy. Bwana apewe.
Ukishuhudia nini? Shuhudia ya kwenu, wachana na wenyewe. Haleluya. Andũ mathamaga kwao magathiĩ kwene. Na nĩ ũru mũno ũguo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni makosa makubwa sana wakati wewe unakatalia kwa wenyewe, unakataa kwenu. Na huelewi mambo ya kwenu, unaelewa mambo ya kwa wenyewe. Wakati unaona Mkristo unaelewa mambo ya kwa wenyewe, ni kusema ya kwamba he has never been converted. Bwana apewe sifa. Si tumeona neno hapa inasema ya kwamba you must be converted like a small converted. Lazima ubadilishwe. Haleluya. Ili wewe ukaweze kuinuka, mapepo ya kwenu utajua kwamba kuna mtu mmoja ambaye hapa kuna roho ya ukuu. Bwana apewe sifa. Every strong man in your family, ule ambaye anaweza kuiweza ni yule aliye na roho ya ukuu. The only great man in that family is the only one ambaye anaweza kumshika na amfunge. But if you're not great, hallelujah, and the spirit of greatness is not in you, hallelujah, strong man in the family ataishi kukugandamisha hata kana kwamba umeokoka na ni mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Hallelujah. Haujakubali roho wa ukuu utawale ndani yako. Na hiyo ndio Yesu alikuwa anajaribu kuridhisha watu wake. Akamwambia sasa nawapa mamlaka. Kwa sababu gani? Nataka mtembee na mamlaka kiasi ya kwamba mbegu ya ukuu ikae ndani yenu, mapepo ya watii, magonjwa iwatii, kila roho iwatii. Haleluya. Mkae juu yao. Na hata Wakristo hata siku ya leo, huo ndio mwito wetu. Hatujaitwa tutumikie magonjwa. Hatukuitwa tutumikie nini? Tushuhudiage vile uchungu ulivyo mwingi. Sasa angalia siku ya leo, tunashuhudiaga mashida. This is what we witness, is it? Hallelujah. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, isipokuwa sasa kumekauka na mambo haiendi vizuri, lakini at the end of the day we are trusting God. No, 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 you are not trusting God. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Wacha kuweka Mungu na kule mwisho. God is never spare tire. Hallelujah. Amen. Wacha kumweka na kule mwisho. Kwa maana kwanza yeye anataka to be the first priority. The first priority. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wale wote ambao wanawekaga Mungu kando kidogo, wanafanya mambo yao. At the end of the day, hallelujah. Amen. Huwa wanaangamia. Hata kana kwamba tena uone kana kwamba mambo inaenda sana. Kuna wakati itafika na kuna siku itafika uone akiangamia. Amen. Lakini kwa wale ambao wanakuwaga na roho ya ukuu ndani yao, jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hawaachiliangi, hawaachangi. Asubuhi nilipata Pastor Wanyoki alikuwa anafundisha watu hapa katika kitabu katika Job, ambaye ilikuwa anasema ya kwamba you shall declare a thing, it shall come to pass. Why? Because the spirit of greatness is in you. If it is not there, you will continue to declare, nothing will happen. Ah? Mwathani arogocwo. Na nĩ ũru mũno kũruta wĩra wa tũhũ. Gatangatha maũndũ, gatangatha iũndũ, gatangatha iũndũ, andũ makoiga reke tuone. Wacha tuone. Hallelujah. Natangaza by next year hatutakuwa katika ukumbi. Tutakuwa tumejenga ingine, tutakuwa tumejenga cathedral. Natangaza katika ulimwengu wa anga, misingi yote ya kutufanya katika nyumba ya wapangaji na mabati tunaibomoa. Haya. Andũ angĩ no marĩ hau, no o hĩndĩ ĩyo ũraria no maroiga nako, reke tuone. Reke tuone. Siku itafanyika ndio watajua kwamba na mũndũ wĩna Ngai. Huyu Mungu ana, huyu mtu ako na uwezo wa Mungu. Bwana apewe sifa. When things start happening, that's when we understand this person is great. Lakini kama hakuna kuna kitu kinafanyika, wewe usemage wewe ni mkubwa, umewe mkubwa kiasi gani? Bwana apewe sifa. Haleluya. Hakuna ukubwa uko nayo mpaka siku ile utafanya maneno. Wale tulikuwa nao Friday niliwafundisha kitu moja.
Nikwambia kwamba anointing ya mtu wote ambaye ni mkubwa inajulikananga wakati imeanza kumanifest. Haleluya. Wakati inaanza kufanya kazi, saa hiyo ndio inajulikanaga ni mkubwa. Na akijulikana ni mkubwa, maadui lazima wainuke. Tangu siku hiyo ulikaa katika nchi, kuna president hata moja hana upinzani? Ha? Kunaye hata moja? Wakati wa Kenyatta akina Kung'o Karumba walikuwako, akina JM walikuwako, akina wote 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 wote. Bwana apewe sifa. Moi akaingia. Kwanza jamaa moja alikuwa na uwezo sana, alikuwa anaitwa Ochuka. Ezekiel Ochuka. Akainuka kwanza akampindua na akawa the first man. Amen. Kurule in Kenya for 6 hours. Alitawala Kenya masaa mangapi? Hallelujah. Unquestionable. Kwa hivyo akapata ya kwamba kuna utawala mwingine uko unamwinukia. Na wewe mbona wewe Bwana apewe sifa. Every great person has opposition. Ile ambayo inamfanyaga to keep you in toes. Amen. Always. Tondu andũ angĩ mendaga